Na milango inayoweza kuingiza vitu vinavyoweza kuuharibu moyo. Amina. Lakini ni vitu vichache, vingi naamini kwamba unaweza ukawa unavifahamu, lakini mimi nimeweka vichache tu kwa sababu ya mwendelezo wa somo. Bwana Yesu asifiwe. Kimojawapo ambacho kinaweza kuwa mlango wa kuharibu moyo wako ni vile unavyoona. Biblia inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuletee neno kutoka Mithali 15 ule mstari wa 30. Mithali 15 mstari ule wa 30, maandiko yanasema hivi: mng'ao wa macho huufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Ukisoma kwenye ile Mithali 17 mstari wa 22 na kuendelea, anasema moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Lakini mimi nataka nibaki pale kwenye ile habari ya macho. Mithali anasema kwamba mng'ao wa macho hufurahisha nini? Moyo. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavishiriki kwa sababu ya kuona. Umeona vikakuvutia. Bwana asifiwe. Vilivyokuvutia vikakushawishi wewe kuingia kwenye ushiriki wa hicho kitu. Na ili uingie kwenye ushiriki, sharti macho yachukue ya kuingizie ndani, kwa sababu ushawishi uko wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavitazama, halafu having'ai kwa macho, vinang'aa wapi? Moyoni. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mme au kijana ili ampende binti, ana vitu anavyovitazama kwa binti, si ndio? Bwana asifiwe. Hata tupo tuliooa na kuolewa, kwa wababa kuna kitu ambacho ulikiangalia kwa mwanamke ukavutiwa nacho. Bwana asifiwe. Uliona kwa macho kikafanya nini? Kikakuvutia, ingawa sicho hicho ulichokuwa unakitafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ulivyoona kwa macho, ghafla macho yako yakavuta yakakupelekea wapi? Moyoni. Ukaanza kuona anapendeza, ni mzuri, si ndio? Nini kilikupelekea useme ni mzuri? Macho yaliona yakaingiza wapi? Moyoni. Amina, amina. Lakini pia macho haya yanaweza akaudanganya moyo wako, lakini moyo pia unaweza ukayadanganya macho. Bwana asifiwe. Ndio maana macho yakijaribu kufumba hayataki kuendelea kutazama, moyo unaendelea kuyashawishi macho. Amina. Bwana asifiwe. Fumba macho alafu utembee. Moyo unakwambia hivi kwamba tutakuja kukanyaga kwenye shimo, hebu fungua macho uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unakwambia fungua macho. Hatuwezi kutembea tukiwa tumefanya nini? Tumefumba macho. Ghafla macho yanafanya nini? Yanakubali, yanafumbuka, yanaanza kufanya nini? Kuangalia. Kwa nini? Moyo umesema kwamba tutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Macho yanaweza akatazama alafu yakaona kile kile ilichoona kizuri jana au asubuhi, baadaye yakaanza kuthaminisha kutoka kile kizuri na kinachofuata. Macho yakaanza kusema ya kwamba pamoja na hiki lakini hiki hapa hakiko sawa. Moyo unasema kwamba achana na hicho bwana, tunashikamana na kilicho kizuri. Hicho kibaya wewe achana nacho, lakini sisi tunafuata hiki kizuri. Kumbe kile kinachotazamwa katika nafasi ya pili ndicho ambacho kilitakiwa kuzingatiwa, lakini kwa sababu moyo ulipokea kile cha kwanza, umeshikilia hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kugeuka. Kwa hiyo hata kama mafunuo yakija kwa njia ya Roho Mtakatifu kukushawishi, kukusaidia kwamba achana na hili jambo, moyo umeshupaa, unahitaji neema ya damu ya Yesu kukusaidia kuvuka kwenye hilo jambo ili uachane nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaombea macho yako, kama tulivyoona kwa Samueli kule jana, tumesoma kwa habari ya Daudi. Wana wa Israeli walipoenda vitani, Daudi alipokoswakoswa kupigwa, walizingatia sana, wakasema kwamba hapana, awamu hii Daudi hautakwenda wapi? Vitani, tusije tukaizima taa ya nani? Ya Bwana. Daudi kwa sababu lile neno lilitoka kwa Bwana, akatii, akawa anabaki wapi? Nyumbani, hakwenda vitani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu jicho ni taa ya mwili. Amina. Jicho ni taa ya nini? Ya mwili. Kuna vitu vingi unajitazama navyo kwa sababu ya nini? Ya macho. Lakini angalia macho yako yasije yakakupotosha. Bwana asifiwe. Zingatia vile unavyoona, chunga sana unapohamisha na kuingiza wapi? Moyoni, visije vikakuondoa vikakuingizia uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeacha mke na kufuata mwanamke mwingine ameona nini? Anayeacha mume na kufuata mwanamume mwingine anaona nini? Kwa nini? Kwa sababu moyo umemdanganya na macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Macho yalipotazama yamemsahaulisha ya kwamba hata yule wa kwanza alimwambia kwamba wewe u mzuri kama mimi. Macho, macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yalinde sana macho yako, macho ya ndani na macho ya nje, kwa sababu tuna macho kama tulivyo na mwili kwa jinsi ya mwili huu wa nyama, tunao mwili kwa jinsi ya nini? Ya roho. Kwa kuna macho ya rohoni. Kwa hiyo moyo ukifa kiroho na macho ya kiroho yamefanya nini? Yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jana tukasema wakati Adamu anaambiwa ya kwamba mti wa uzima usifanye nini? Usile, utakapokula utakufa wewe hakika. Nikauliza kwamba Adamu alikula tunda hakula? Tukasema alikula. Nikauliza kwamba alikufa hakufa? Bwana asifiwe. Hapo panaweza pakawa na utata, kwa sababu nikisema alikufa, wengine watasema kwamba wakati ule alikuwa hawajaanza hata kuwa na watoto, mbona sasa tunaona alikuja kuwazaa watoto kina Kaini na Habili? Amen. Lakini tunahama kwenye mwili wa damu na nyama. Hapo ndipo tunapouacha moyo wa nini? Wa nyama, tunaingia kwenye moyo wa nini? Wa roho katika Kristo Yesu, ambaye anasema kwamba wale walikufa kiroho, walikufa kimahusiano baina ya wao na nani? Na Mungu. Ushirika ulifanya nini? Uliondolewa. Walihitaji matengenezo ili watembee pamoja na Mungu tena kwa lile kosa. Haleluya. Walichoachiwa, waliachiwa uhai, hawakuachiwa uzima. Yesu ni uzima, ndio maana alikufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa katika uhai wa nyama, kwa sababu alikuja katika mwili atuokoe katika mwili wa dhambi. Kwa hiyo alifufuka katika ule uzima wa kwake wa milele. Kwa hiyo naweza nikawa naingia katika nyumba ya Bwana kumwabudu Mungu, lakini nimekufa, sina nini? Uhai, sina uzima. Nina uhai wa kujua ya kwamba hili ni kanisa, huyu ni kuhani, huyu ni mwinjilisti, huyu ni parishiweka, huyu ni mzee wa kanisa. Nikaendelea kuingia na kuabudu, lakini siabudu katika roho na kweli, kwa sababu connection ya maabudu katika roho na kweli ina roho wa uzima. Roho wa uzima, kwa kuwa ameondolewa kwa sababu ya dhambi, nimetengwa, lazima nitafute hiyo nafasi. Haleluya! Kwa hiyo vitu vingi vinaweza visiwe na uhai, visiwe na uzima mbele yangu. Vina uhai na viona, lakini havina uzima. Ndio maana katika kitu ambacho kitaenda mbinguni ni mwanadamu, na ndio anayetafutiwa nini? Uzima. Vitu vingine vyote Mungu ameweka chini yetu. Hata alipomuumba Adamu alimwambia kwamba nenda katawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Akatawale hivyo ambavyo atakaporudi havitakuwa na makao. Lakini mimi na wewe ndio ambao tunakusudiwa kuwa na nini? Na makao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nasema tutaacha kila kitu, kwa sababu hatukuvifanya sisi, vimepewa uhai viishi kwa ajili yetu. Kwa hiyo usijidhanie kuwa hai ni uzima. Bwana asifiwe. Kwamba niko hai namna hii na ninasimama mbele yenu, sio kwamba ni uzima. Na vitu vingi vitakuwa hai mbele yangu, lakini havitakuwa na nini? Na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila siku lazima nifanye tathmini kwamba nina uzima ndani yangu. Ndio maana anasema kwamba maji lazima yawe bubujiko ndani yangu, chemchemi ya nini? Ya uzima.
Macho. La pili, masikio. Nasikia nini? Rohoni na mwilini. Kinachonisaidia kuelewa neno la Kristo ni yale masikio ya wapi? Ya rohoni. Nikifa kiroho, hata lingehubiriwa neno la kunisaidia haliwezi kufanya nini? Kunisaidia. Usishangae kwamba neno la upotevu ndilo nikawa nashikamana nalo, hata siwezi kuchanganua, siwezi kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hili unaweza ukafikiri na ukatambua leo. Biblia inasema kwamba siku za mwisho kutakuwa na nini? Na manabii wa uongo. Haleluya. Kwa hiyo ogopa sana, ukifa masikio ya rohoni ni ngumu kuchambua kwamba hii ni injili ya kweli au ni injili mfu. Kama masikio ya rohoni hayapo, ufunuo hautatokea, kwa sababu Warumi 12:17 anasema ya kwamba kusikia kunakuja kwa njia ya neno la Kristo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila neno ni neno la nani? La Kristo. Inategemea linafunuliwa na kutambuliwa na mtu gani, amevuviwa kitu gani. Kile alichovuviwa ndicho kinachoingia kwangu, na kwa kuwa hakuna Roho wa Mungu ndani yangu anayetenda kazi, kwa kuwa mimi ni mfu, Roho wa uzima hayumo ndani yangu, hawezi kunichambulia na kuniambia hili hapana, sio. Bwana Yesu asifiwe. Hili sio la kwako, achana nalo. Yesu anasema nifuateni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa masikio ya ndani na ya nje yawe salama, kwa sababu masikio ya mwilini yanatusaidia kupokea vya rohoni na kututafsiria. Bwana asifiwe. Masikio ya rohoni yanatusaidia kusikia vya rohoni na kututafsiria vya mwilini, kujua ya kwamba ninapoona picha hii ni picha ya mtu au sio picha ya mtu, hili ni neno la Kristo au hili ni neno lililoharibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la pili, ulimi. Jambo la tatu ni ulimi. Ulimi. Kuna mahali maandiko yanasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini una uwezo wa kufanya nini? Wa kuwasha moto mkubwa sana, hata kuteketeza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 15 mstari ule wa 4 anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza, naomba uelewe kwamba tunaenda na vitu viwili. Tunazungumza na watu wawili, wa mwilini na wa rohoni. Amina. Ulimi huu unaweza ukanena jambo ambalo likatia uzima ndani ya mtu au ukatia mauti ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wadada wa mama huvutiwa sana na hufurahishwa sana na maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Uliolewa aliyekuja kukuchumbia alikuchumbia kwa kutafuta maneno mazuri kwako, hata kama kulikuwa na tofauti kwako, hakuzisema hizo tofauti mpaka akupate. Bwana asifiwe. Alipokupata mkamaliza kusainiana mkataba, ndipo ambapo anapata nafasi ya kuanza kufunua kidogo kidogo juu ya tabia zako zinazomshinda. Bwana asifiwe. Na anakwambia kabisa, hii nilijua, ila sema tu sikutaka kusema wakati ule kwa sababu nilikuwa nakuhitaji. Wamama tupo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayeenda kumchumbia binti au mwanamke akamweleza maneno mabaya, hata kama ana tabia ambazo hazifai, yeye ataanza kumpamba. Ni nani anayekuja kukwambia tu kwa karaha maneno magumu alafu umkubalie? Hata Nakupenda, nakupenda, silali, nakupenda, nakuwaza wewe tu, na wewe unaendelea kupokea ule ulaini wa yale maneno na utamu wa yale maneno. Kama hauna roho wa Mungu ndani yako, umekufa ndani yako, maneno yanachukua nafasi badala ya Mungu ambaye anataka kukupa kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hupati nafasi ya kutafakari wala kupambanua. Kwa nini? Akili yako imezamishwa, moyo wako umezamishwa kwenye yale maneno matamu na mazuri aliyoyanena. Wewe ni mzuri, anataka akupate. Akishakupata ndipo ataanza kuchambua kidogo kidogo, na hawezi kuanza kukwambia tu kwamba kwa nini hiki kinakuwa hivi. Anayekupenda kutoka moyoni mwake, tunajua kwenye maisha. Bwana asifiwe. Atategea tu siku ambayo aidha wewe umetumia adhabu juu ya kosa lake, na yeye atakwambia hivi, lakini unajua kwamba na wewe nao una mapungufu. Baba mwenye hekima, Bwana Yesu asifiwe. Ataitumia hekima ile ya Sulemani ambayo tulizungumza jana kwa wafalme. Atatumia ile hekima ya kusema ya kwamba sawa, nimekosea, lakini hata wewe pia kuna vitu ambavyo haviko sawa kwako, na hivi vitu niliviona mapema, lakini mimi hivi sikuchukuliana navyo. Nilivyoangalia ni makubaliano ya mimi na wewe na moyo wangu vile unavyotaka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Chunga namna unavyosikia, chunga namna unavyoambiwa, chunga namna unavyonena, kwa sababu kwa ulimi wako utapoteza kilicho sahihi. Bwana asifiwe. Kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako, kwa kutokujua namna ya matumizi ya ulimi wa kwako, hauwezi kupata kilicho sahihi. Haleluya. Jambo la nne, mawazo unayoyawaza. Muda wote unawaza nini? Kadiri unavyowaza ndivyo unavyoujaza moyo wako, na kadiri unavyowaza ndivyo ambavyo unajijaza kwenye moyo wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu katika hali ya uhitaji, kumbuka hapo tuko tunaendelea kuona namna Yesu anavyohusika kwenye mahitaji yetu na maisha yetu. Kwa hiyo katika kila kitu tukifanyacho chini ya jua hili kina hatima yake, ambayo hatima iliyo njema ni Yesu Kristo. Akihusika Yesu Kristo katika mawazo yako, kuna hatima njema kwa lile uliwazalo. Katika kila unachokifanya, hatima yako itakuwa njema kwa sababu Yesu amefanya nini? Amehusika. Na anahusikaje? Anahusika kwa sababu ya ule uzima ulioko ndani yako, kwa sababu ya ile chemichemi inayobubujika ndani ya moyo wako. Haleluya. Nahumu 1:9 anasema hivi, mnawaza nini juu ya Bwana? Unapoingia nyumbani mwa Bwana una mawazo gani? Amen. Amen. Ukiendelea kusoma ile Nahumu anasema hivi ya kwamba mimi ni Mungu ambaye ninajua wanaonikimbilia, ninawajua ya kwamba wamenikimbilia, na nimekusudia kuwaokoa na kuwaponya wale walionikimbilia katika mawazo ya kweli katika mimi. Jana nikasema habari hii ya kwamba kwenye ungamo la kule kwetu, tangazo la msamaha, kuhani tunapomaliza lile ungamo la Jumapili, kuhani anasimama anatangaza msamaha, anasema hivi, ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo msamaha wa nini? Wa dhambi, basi kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia ya kuwa mmesamehewa dhambi zenu zote. Kwa hiyo kama niliungama, nilikuwa na mawazo ya kwamba Mungu anasamehe, Mungu ni wa rehema, na mimi nimekosa katika kosa langu, nahitaji kurehemiwa, nahitaji kusamehewa. Bwana anasamehe kwa sababu anaangalia ndani ya moyo ya kwamba ndani yangu kuna chemichemi inayotiririka, inayotafuta msamaha kwa Bwana, inayotafuta kurehemiwa na Mungu, inayotafuta msaada kutoka kwa Bwana. Akichunguza ile chemichemi, anasema umefanya nini? Umesamehe. Mungu ni roho, na wamwabudu na wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Lazima connection ya mwilini na rohoni itokee. Isipotokea ni ngumu kupokea. Kwa nini? Kwa sababu anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo, Nani? Unaingia nyumbani mwa Bwana ukiwa na mawazo yetu. Unawaza nini? Unaenda mbele za Mungu na hitaji lako, Mungu akufanyie. Unawaza nini kwa Bwana? Bwana asifiwe. Aliposema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, haina maana kwamba siwezi kujiwekea mikono nikapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu alipotufia alikiondoa kile kiambaza cha hukumu kilichotutenga naye, na kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo wote tunaingia patakatifu kwa patakatifu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo naweza nikamuita Bwana na akasikia. Daudi anasema kilio changu kikufikie. Kilio chako kinawezaje kufika mbele za Bwana? Kilio changu kinawezaje kufika mbele za Bwana ikiwa moyo wangu wa ndani hauko connected na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Na humu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Hatima ya hitaji langu mbele za Mungu ni connection ya mimi rohoni, vile ninavyomtazama Mungu. Namtazama kama muweza wa yote, namtazama kama alikufa kwa ajili yangu, namtazama kama kwa kupigwa kwake nimeponywa. Lazima nifanye nini? Niponywe. Unafikiri chanzo cha kusema kwamba imani inahitajika, imani inatoka wapi? Imani inatoka kwenye asili ya moyo ndani unaosema hapana mwingine ila yeye peke yake, hapana anayeweza kunitetea isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninainama, ninaanguka chini ya uweza wako, nahitaji uponyaji, na Bwana anaenda kufanya nini? Kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa ameruhusu kila mmoja atafute uso wa Bwana, akitubu na kupondeka na kunyenyekea. Mungu anakuwa pamoja na yeye, anasikia juu ya sala yake na maombi yake. Tunabaki kwenye kutegemeana kwenye habari ya vipawa na karama, tena kwa kusubiriana kwa kusudi maalum kwamba umepewa kipande hiki, shughulika na hicho kipande. Unaposhughulika na kile kipande kinachokuhusu, na mimi ni miongoni, kwa sababu mimi ni kiungo cha Kristo pamoja na wewe. Kama hivi ambavyo mmeketi namna hii, mnakisikiliza kipawa kilichoko ndani yangu, na mimi nategemea vipawa vyenu. Itakapofika saa ya kweli ya kuinuka, na mimi nakaa chini nasikiliza kipawa cha Bwana ambacho alichokiweka ndani yenu. Haleluya! Moyo, hali ya matengenezo ya ndani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tupo kwa ajili ya kanisa la Bwana. Sisi tu viungo vya Kristo. Kila mmoja ana nafasi ya kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Unawaza nini juu ya Bwana? Ulichokijaza ndani ya moyo wako unakichukuaje? Unakitafakarije kwenye maisha yako? Yesu anataka kutuokoa. Hivi tunapoingia siku ya kesho ni Ijumaa Kuu. Hivi tunapokuja kwenye hii ibada ya Ijumaa Kuu, tunaona wazo la Mungu la wokovu juu yetu, au tunaona kama ni dini iliyotengenezwa ili tuabudu tu? Lakini kama nikija kwamba ni sheria kwamba lazima niende nikaabudu, sio rahisi sana kukutana na Mungu aliyeko kwenye hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kusifu huwa ninasema hivi, kuna wengine pambio likiimbishwa hamna vyombo, huoni akijitingisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata ukiwapigia na muziki wa nyuzi zote alizosema Daudi kwenye Zaburi ya 150, napo utakuta wamesimama kaa sanamu. Ujue kwamba mioyo iko mbali na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukicheza kwa sababu ya muziki unapigwa, haumsifu Mungu, unausifia muziki, unaochezea muziki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye swala la kucheza, naweza nikacheza hata pasipo muziki. Yale maneno ninayoyaimba ya kumsifu Mungu yananipa mimi kufanya nini? Kucheza, kwa sababu chemchemi iliyoko ndani yangu ndio inayozungusha viungo vyangu, ndio inayonipeleka ninavyotaka. Chemchemi ile ndio inanifanya nifanye nini? Niburudike mbele za Bwana, sio muziki. Zaburi ya 50 ukisoma utaona ya kwamba kila chombo kilichopigwa na chenyewe kilikuwa kinawakilisha sifa mbele za nani? Za Bwana. Sio kwamba kinakupigia wewe ucheze, na chenyewe kinawajibika mbele za Bwana kama chombo kilichotengenezwa. Haleluya! Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Haleluya! Msifuni Bwana kwa nyuzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msifuni kwa makofi. Kumbe hata makofi naweza nikapiga. Ninapopiga yale makofi na yeye anamtukuza nani? Mungu. Na yeye anawajibika kwa sababu mikono sio ya kwako. Usije ukasema kwamba wanatulazimisha kupiga makofi. Wanapiga makofi wenzako, haya makofi yanamtukuza nani? Mungu. Mungu anakuja anaingilia kwenye hayo makofi. Na Biblia inasema kwamba hakuna mahali ambapo Mungu huwa anashuka isipokuwa kwenye sifa. Hatumi malaika, sadaka atatuma malaika. Lakini unapomsifu Mungu anakuja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mwenyewe, hatumi mwakilishi. Umejiconnect vipi na Mungu? Mawazo yako yanaweza kuwa kikwazo cha wewe kumsifu Mungu. Mawazo yako yanaweza kusema kwamba mwimbishaji naye kaimba kii ya juu sana huyo. Bwana asifiwe. Mwimbishaji naye kakanyaga kii, anaimba nje ya biti. Kinanda nacho ndio kimeongozwa na Roho Mtakatifu kiende huko huko kinakoenda. Sasa kwa sababu wewe unasubiria hicho kiende unavyotaka, karangabao wenzako wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Tunawezaje kuulinda moyo? Swali. Maana tumeona tunatakiwa kuulinda moyo. Tunaulindaje? Jambo la kwanza, kitu pekee kinachoweza kuulinda moyo ni Yesu peke yake. Na ili Yesu aulinde moyo, sharti nimpe Yesu maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nampa Yesu maisha yangu? Kwa sababu yeye ni uzima, tena njia ya kweli. Bwana asifiwe. Nisipompa Yesu maisha, nimeikataa njia, nimeikataa kweli. Na kwa kuwa kweli haiko kwenye mwili wa nyama, iko rohoni, nimepishana na uwezo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunampa Yesu maisha kwa sababu alitufia pale msalabani ili kututafuta sisi tuliokuwa wa dhambi. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumruhusu yeye awe Mwokozi wa maisha yetu yote bila mipaka. Haleluya. Bila kufanya hivyo, hatima ya ulimwengu huu na hatima ya matokeo ya uzima na ukombozi wa uhai tulionao chini ya jua, ni vigumu kupokea chemchemi inayoachilia uzima katika miili yetu. Kumbuka nimekwambia uhai tumepewa kwa ajili ya uishi chini ya nini? Ya jua. Uzima ni kwa ajili ya maisha ya umilele. Amen. Uhai una kikomo, uzima hauna kikomo. Kwa hiyo uzima wa rohoni unaachilia chemchemi inayoruhusu baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Vilivyokufa vinaachiliwa uzima ndani yake, hapo vinakuwa baraka kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ni afadhali uugue kwenye moyo wa nyama huu, uambiwe ya kwamba moyo wako sijui unafeli, moyo wako sijui ni mpana, moyo wako sijui umejaa maji sijui na nini, utajue vitu vyote hivyo, lakini uwe na uzima wapi? Wa rohoni. Ukiwa na uzima wa rohoni, huo ndio ambao unaachilia chemchemi. Ndio pale Nahumu anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini? Kwa sababu kama uzima wa rohoni upo katika Yesu Kristo, unaachilia tumaini ya kwamba hata hapa ni jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa nitaamini na kutumaini Bwana ataniponya. Haleluya. Unawaza nini juu ya Bwana? Anajua namna tunavyomwendea, anajua salio na akiba tulizo nazo, anajua, anao uwezo wa kufungua mbingu za kwake kwa njia za kwake. Mnawaza nini? Yeye anasema atakomesha mapigo, atasimama upande wako. Anachotazama ndani yako, unawaza nini? Unawaza kama ni mkuu, unawaza kama ni mfalme wa wafalme, La Mungu linasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ni muhimu kuzaliwa kwa mara ya pili, kumpa Yesu maisha yetu ili yeye atuongoze tupate mahusiano na yeye. Lakini Yohana 3:3 anasema, Yesu akajibu akawaambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuipata hatima iliyo njema mbele za Mungu. Unajua, tunapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, hatuzungumzi kwa habari ya ufalme wa ujio wa Yesu Kristo peke yake. Tunazungumza katika pande hizi mbili. Tunazungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni atakapokuja Yesu na parapanda na mwaliko mkuu. Lakini pia tunazungumza kwa habari ya hatima inayoitwa kwenye ile sala ya Bwana kwamba msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Bwana asifiwe. Tangu siku za Yohana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu, Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi katika utawala wake, ndiko kuliko na kila kitu. Maisha tulionayo chini ya jua yanategemea uzalishaji unaotoka kwenye mbingu za Baba kututeremshia wapi? Chini ya jua, tupate kula na kunywa. Tunavyokula na kunywa chini ya jua ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Kama hakuna ufalme wa Mungu duniani, kuna ukame na ukiwa na kupungukiwa. Mungu ni baba yetu. Yesu atusaidie kanisa. Jambo la pili, kutoweka vitu moyoni vile vilivyo vibaya. Usiweke vitu vibaya moyoni mwako. Ukiweka vitu vibaya moyoni mwako ni kujitangazia hukumu na kujichimbia shimo la kwako wewe mwenyewe ambalo utadumbukia mwenyewe. Usiweke vitu vibaya, kwa sababu vitasababisha chemchemi ya moyo wako itiririshe uharibifu badala ya wema. Jina la Bwana libarikiwe. Mithali 26 28 hadi 26. Mithali 26 28 hadi 26 anasema, achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni. Anayechukia, Bwana asifiwe, anayechukia huficha hiyo chuki kwa midomo yake. Usisitiri kitu kibaya kwa kupitia midomo yako kana kwamba ni wema. Biblia duniani tunasema kwamba anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio? Lakini ni muongo ndani ya moyo wake, sivyo anavyofanya. Anafanya kama anakuona huyu mwema, anakutendea wema, lakini moyoni mwake mna nini? Mna hila. Usifanye hivyo. Naye huweka akiba ya hila moyoni. Kwa hiyo unapofanya vile, akiba ya hila inabaki ndani yako wewe, haitoki. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Marko 7:18 hadi 23 utaona hapo. Jambo la tatu, mfanyie Mungu ibada ya kweli. Unapomfanyia Mungu ibada ya kweli, Mungu anajihusisha juu ya maisha yako, kama ambavyo nimetangulia kusema wakati ule kwa habari ya kumfanyia Mungu ibada. Tunafanyaje ibada ya kweli mbele za Mungu? Tunapofanya ibada ya kweli mbele za Mungu, lazima tutangulize uweza wa Mungu, tumuone Mungu kuwa ni mkuu. Kwa kuwa tumeacha kila kitu huko tukaja hapa, hakikisha. Na sio tu swala la kuacha huko na kuja hapa. Unajua hapa tunakuja kuchukua maarifa, alafu tunarudi tunaenda kuyatumia huko tuliko, maana huko ndiko kupana. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema kwamba hamkuweza kukesha nami walau kwa lisaa hili limoja. Kwa hiyo maisha huko duniani ni mapana kuliko muda ambao tunatenga kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kama unatenga muda kwa ajili ya ibada nyumbani kwako, maanisha kutoka moyoni mwako. Omba kama unavyoombea chakula. Bwana asifiwe. Kwa sababu chakula unalisha mwili, neno unalisha roho. Kwa hiyo omba, mwambie Mungu, nisaidie ninapoenda kutafakari neno hili. Roho wako Mungu nifunulie juu ya maandiko haya. Amen. Anza kulisoma. Roho Mtakatifu atahusika kukupambanulia na kukusaidia kuelewa kwamba hilo neno ni la wakati huu au ni wakati uliopita au ni wakati ujao. Bwana asifiwe. Za chakula ndani ya nyumba kwa ajili ya kesho. Hali kadhalika neno la Mungu lazima litengenezwe kuwa akiba ya baadaye. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwenye kitabu cha Amos, sikumbuki ni mlango upi, lakini anasema kwamba zitakuja nyakati zilizo za njaa, si njaa ya kukosa nini chakula, bali ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Usije ukafikiri ni nyakati hizo za baadaye sana. Kuna mazingira unaweza ukapita kwenye haya maisha ukawa na ukame hata wa kushinda kufika kulisikia neno la Bwana. Hilo neno ambalo umelitendea kazi kwa wakati huu litakuvusha kwenye hayo mazingira. Kuna saa ambapo unaweza ukaugua ukalala kitandani, unatamani kama mtu angekuja akwambia habari za ufalme wa Mungu. Watu wote wako bize na maisha. Bwana asifiwe. Unataka mchungaji akutembelee, mchungaji naye anatembelea mtaa wa saba, neno hamna. Mwisho wa siku unaanza kulaumu wachungaji wa siku hizi, wala hawawajali waumini. Yuko mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kabla hajamtuma kama alivyomtuma Isaya kwa Hezekia, uwe na kitu cha kukusaidia mwenyewe. Wakati tulionao ni wakati wa mtu mmoja mmoja kuhakikisha anasimama na Yesu kikamilifu. Muda tulionao, majira tulionayo sio ya kukinga mdomo na kusubiri udondoshewe umeze. Ni wakati wa kuhakikisha unatafuta. Ni kigumu, pambana kutafuna mpaka kimezeke. Wewe sio mtoto mchanga. Hakikisha unakuwa unasimama kwa miguu yako, kwa sababu Yesu hatakuja kwa waliolala, atakuja kwa walio macho. Ndio maana anasema kesheni basi, msije mkaingia majaribuni. Na mkulima alilima akapanda mbegu njema, anasema walipolala adui akaja akapanda nini? Magugu. Sio wakati wa kulala, adui akapanda magugu moyoni mwako. Hakikisha moyo wako unachanua na kusimama kila wakati ukipambanua na kutafakari mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sio wakati wa tegemezi. Hakuna utegemezi. Yesu anarudi. Anasema watawaambia yuko huku, msisadiki. Sasa kama unaona ni tegemezi, watakushika tu mkono wakuburute kama mzee. Maana anasema kwamba kuna wakati ambapo utazeeka, utapelekwa usipotaka, utafungwa kwa mkanda, utafungwa mshipi wakati ulikuwa unajifunga mwenyewe. Umezeeka, unafungwa mshipi kiroho. Hapana, simama, jifunge mwenyewe, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasema mwanakondoo ameshinda. Unamfuata, mfuata hata kwenye ugumu, huko huko ndiko anakoonekana. Jiconnect na Mungu na moyo wako. Yesu atusaidie. Lakini unapomwabudu Mungu na kumfanyia ibada, onyesha heshima, upendo, utii, shukrani, sifa, kuomba na kubariki, furaha na unyenyekevu na moyo wa kupondeka. Usipofanya hivyo, ye Mungu ananijua, ye Mungu hana maigizo, ye Mungu anamaanisha. Ukienda katika hali ya kumaanisha, anaona kwamba nimejidhiri kwake, nimepungua, nahitaji kuinuliwa na yeye. Nyenyekea. Bwana asifiwe. Shuka moyoni, usishuke mwilini, shuka moyoni.